Ya haleluya, mtu wa Mungu. Wakati mchache ambao tapata nafasi ya kuishi duniani, nimeona vema kama nilivyoahidi katika moja ya wimbo kwamba sasa nitaongea yote, na nimeona vema niongee kila lililo kwenye moyo wa Mungu ambalo anataka kulipitishia kwenye maisha yangu, kwenye kinywa changu, kuliongea, kuliweka kinagaubaga, hata kama baadhi yataonekana kukera sana, kuchanganya sana, kuumiza, kuvuruga ama kutokueleweka, lakini ni mambo ambayo kuna haja yawekwe wazi sawa na moyo wa Mungu ulikuwa una maana gani, unataka nini? Leo hapa naweza nikaongea jambo gumu linaloweza kukera baadhi ya watu, linaloweza kuleta mtafaruku kidogo, lakini najua kwa kipande kikubwa halitaleta mtafaruku wa watu kuchukiana, litaleta mtafaruku wa hatua zinazopendekezwa kuchukuliwa ili kunusuru jambo hilo, kwamba zitakuwa hatua kubwa sana, ngumu sana kwa wahusika, na pengine mazingira ya kuzichukua hatua hizo kuyakuta itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo watabaki dilema, watabaki wamechanganyikiwa, watabaki wanashindwa sasa waanze na lipi, wafanye lipi. Lakini kwa vyovyote vile, yeyote atakayeipokea nia ya maneno haya moja kwa moja atajikuta amepata ni suluhisho la muhimu na la kudumu sana kwa habari ya kitendawili hiki, shida hii, maumivu haya. Sasa kwenda kuongea title isemayo ijue sababu ni kwa nini mabinti waliotulia, ni kwa nini mabinti waliotulia kitabia ama wanaoishi karibu na mtu mfurukutaji, mpambanaji, yani mtu anayetafuta kumpendeza Mungu, wanaishi mabinti wenyewe wametulia mabinti wenyewe wametulia au wanaishi karibu na mtu ambaye ni mfurukutaji, ni mpambanaji, anatafuta kuishi kwa namna nzuri, kwa namna ya kupendeza watu, kwa namna ya kugusa watu, kwa namna njema utendaji wake. Yani mabinti wanaoishi kwa namna wanaishi karibu na mtu ambaye ni mfurukutaji, aidha ni mtu aliyejitoa kwa moyo kwa Mungu, sio kutumia jina la Mungu kusema anamtumikia, ilhali anatapeli watu, ili hali anataka kula bila kufanya kazi, ili hali yeye mwenyewe kazi zake za mikono hana uwezo kufanya, hana historia aliwahi kufanikisha, lakini hata angeacha leo huko kuhubiri, hana uwezo kuzalisha hizo mali. Acha huyo hajajitoa kwa Mungu, huyo huyo yuko hapo kwa sababu ya njaa yake. Lakini yuko yule ambaye anatafuta kila njia asaidie, asababishe watu watende mema, waishi vizuri. Sasa kwa sehemu kubwa mabinti wa mtu wa aina hiyo au mabinti wenyewe unakuta kametulia, ni kapambanaji na kenyewe kanatafuta kampendeze Mungu, kakavute wengi, kawafanye wengi kuwa wema, lakini kakiolewa kanakwenda kupata matatizo ya uzazi. Ifahamu sababu kwa nini kanakwenda kupata matatizo ya uzazi, ambayo moja ni kanaolewa, lakini inakuwa ni vigumu sana kupata ujauzito.
Naongea kitu kigumu kidogo, naongea kitu kigumu, lakini munacho mitaani kwenu, munacho mitaani kwenu. Ni kweli unaweza ungetafuta platform nyingine ya kuzungumzia, lakini mnacho mitaani kwenu na kinawajia punde, kinawajia siku zijazo. Kama hujaoa hujaolewa, kinakujia kwa lazima tuyaongee. Ni kweli tu, ni kama palihitaji semina ya wanaoelekea kuoa, wanaoelekea kuolewa, waliolewa tayari, wenye matatizo ya aina hiyo, lakini tutawapata wapi wote kwa namna hiyo? Nitawapata wapi? Kwa nini hawa waliotulia, binti mwenyewe katulia au anaishi kwa mtu ambaye ni mwema, ni muungwana, na hasa wanaokuja mpaka anakuja kuolewa, anakuja kuolewa kwa harusi, kwa sherehe. Kwa nini kwa sehemu kubwa huwa ni vigumu, wanakuwa na matatizo ya uzazi? Jambo la kwanza ni vigumu kupata ujauzito. Jambo la pili, akipata huwa unaharibika haribika, tena wakati mwingine kwa hatari kubwa ya uhai wake, yaani kwa hatari katika maumivu makubwa na mateso mengi. Jambo la tatu, anaweza akajifungua lakini mtoto akawa na matatizo, akawa taila, akawa na ulemavu, akawa na namna yoyote. Au nne, anaweza akajifungua mtoto no, tatu, anaweza akajifungua kwa matatizo, anaweza akajifungua kwa matatizo, yani ni kukuru kakara, operation sio operation, yani watu kulia, kusubiri muda wa kujifungua ni kwa masaa mengi, uchungu wa siku nyingi, ama inakuja operation, kidonda kitachelewa kupona, kitasababisha kitaanza kuwa na matatizo mengine, kitaanza kuleta sijui nini, usama, yani wanapitia hizo kadhia. Nataka ufahamu ni kwa nini, nataka ufahamu nini kifanyike, nini chaweza kufanyika. Jambo la nne, anaweza akajifungua vizuri ama kwa matatizo, lakini bado mtoto akafa au kuwa na ulemavu fulani. Lakini wale malaya malaya au wanaosababisha maasi mengi kutendeka siku ya sherehe yao huwa mara nyingi hawapati kadhia hizo. Wale malaya malaya, wataka kibinti ni kimalaya, kinaishi tu kwenye mazingira ambayo kinaishiishi tu chenyewe kinavyojijua, kinaishiishi tu, kinaishi, kinakuja kuolewa hata kama kwa harusi ama hivyo hivyo. Kwenye harusi yako unakuta vinavyosherehekea, vinavyoshangilia vimevaa umalaya, yani ni maasi, ni pombe, ni zinaa, ni fujo za kila namna, ni mziki, ni fujo, yani fujo za kila namna. Utakuta hicho kikienda huko kinakokwenda chenyewe kinajipangia chenyewe tu kipate ujauzito wakati gani, na unakuta siku zote za ujauzito kipo tu, kipo tu, kipo tu, yani chenyewe kipo tu, kinapiga chakula kwa kwenda mbele, kinavaa vyovyote, yani hakipitii matatizo mengi mpaka kinakuja kujifungua. Je, kuwa mbaya wa moyo na mitabia michafu ndio njia bora ya kuishi ili kuepuka matatizo ya uzazi? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Sasa sijue kwa nini wale wa kwanza, wale watulivu hupata matatizo. Kwa nini hupata matatizo na nini kifanyike? Jibu la kwanza ni kwamba huo utulivu wao ama huo ukaribu na mtu mwema na mpambanaji, mfurukutaji, mtu anayejaribu kuwafanya wengine kuwa wema, mhubiri, huo ukaribu wao ama huo utulivu wao huwafanya wawe na madhara makubwa kwa ufalme wa shetani bila wao kujua au kwa kujua, bila wao kujua au kwa kujua. Na ni kwa sababu hiyo ule ukaribu wao na ule utulivu wao huwa ikiwa uko mbele watakapokuja kuolewa, Unakuwa umetengenezea mazingira ya kuja kuwa na madhara makubwa kwa shetani, kwa sababu wataelimisha wengi kutembea katika njia iliyonyooka na kupata mafanikio kama walioyapata. Kwa hiyo shetani huwekeza nguvu ya kila namna awafadhaishe kwenye uzazi wao, awafadhaishe ili wasiwe na neno la kuongea na kuwa encourage wengine kuwa wema ama kuwa karibu na watu wema. Kwa hiyo shetani huwavunja moyo, wavunja moyo hao, lakini pia huwavunja moyo wengine wasitulie, huwavunja moyo wengine wasitulie, kwa sababu sasa wanaona mbona yule aliolewa kwa harusi alikuwa mtulivu, ni mtoto wa mhubiri, lakini ona matatizo anayopitia kwenye uzazi. Lakini pia na mhubiri mwenyewe umvunja, uvunjika, shetani ule kumvunja moyo kwamba ona wewe unaishi na watoto, umesaidia wengi huko nje, pengine kuhubiri kwako wengi wameshawahi kushuhudia kwamba wamepata watoto kwa njia rahisi, wamekuwa na ujauzito kwa njia rahisi. Naongea jambo gumu, lakini nasema naongea yote yaliyo kwenye moyo wa Mungu. Lakini wewe kwa nini haijatokea? Aidha wewe ni mchawi, wewe kuna vitu viwili vitatu. Hiyo inakuwa ni kwa ajili ya kuvunja moyo mhubiri, lakini huu mzigo mara nyingi sio wa mhubiri, sio wa mhubiri, ni wa binti husika anayeolewa, kwa sababu Mungu anakuwa na ramani pana juu yake. Nataka nikwambie Mungu yuko, na kama huamini basi amini katika haya anayoongea. Hapo mara nyingi pana ushirikina na uchawi na majini na mapepo na namna zote za shetani kuzuia hilo. Kwa nini? Kwa sehemu kubwa niliyotaja hivi nilivyotaja hapa, ni vigumu kupata ujauzito wale mabinti watulivu, au wanaokaa na mtu muungwana watakapoolewa ni vigumu sana kupata ujauzito. Akipata huwa unaharibika haribika mara nyingi, ama unakuwa ni wale wa bed rest, wale ambaye hataki kuinuka kufanya kazi yoyote, alale tu kitandani mpaka mwisho, na bado atajifungua kwa matatizo yani mengi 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 nimeshataja hapo nyuma. Au mtoto anaweza akajifungua tu vizuri, mtoto akafa ama akapata ulemavu. Sasa ni huu mzigo sio wa yule muungwana anayeishi naye, huu mzigo ni wa huyu binti mwenyewe. Lazima ajue kwa nini aliishi kwa utulivu. Mungu, watu kama hao ni mtaji mzuri sana, mzuri sana. Ama kwa nini aliishi kwa mtu muungwana, aliishi kwa mtu mwema, katika mazingira ambayo kwa vyote vile ukiishi na mtu mwema, tabia ile ya wema inakuambukia, ile hali ya wema inakuambukia. Kwa nini? Jambo la tatu, sababu sasa, sababu ni kwa nini vipimo vya neema ya Mungu au mkono wa Mungu kuwa juu yao vinakuwa juu sana. Yaani Mungu ili awe juu ya watu hawa kuwasaidia wema, mabinti wema au mtu mwema wanaoishi chini ya mtu muungwana mwema, vipimo vya Mungu kuwasaidia, kuwa pamoja nao, mkono wake kuwa juu yake, huwa vinakuwa juu sana, haviwi kama yenye tabia mbaya. Hawa mara nyingi Mungu huwaacha ili wao wenyewe wafurukute, wawe karibu na Mungu, kwa sababu watu kama hawa Mungu kiujumla, naongea jambo gumu kidogo tena, watu kama hawa Mungu hana picha nao kwamba lazima waje wazae sana. Nataka ufahamu Mungu hajapungukiwa wanawake wanaozaa, amepungukiwa wanawake wanaoweza kuwa sababu ya wengine kupona kutoka kwenye maangamivu ambayo yako kwenye ndoa, yako kwenye ujana, yako kwenye maisha haya ambayo maangamivu yenyewe na mateso yenyewe iwe ya wanawake, sio tu kwenye uzazi, wana magonjwa mengi kwenye miili, wana presha nyingi na msongo mkubwa wa mawazo, Wanadharaulika kwa namna nyingi wanakoolewa na wanaume. Sasa Mungu, mtu akiwa mtulivu, ramani yake sio aje azae au watoto ndo waje wakomboe jamii. Mungu watu kama hao anakuwa na malengo nao. Kwa hiyo mpaka aruhusu wazae, huyu mtu ahakikishe amekuwa multipurpose. Naongea, narudia, si kawaida yangu kusisitiza hivi. Naongea ufunuo wa mbali sana, wa mbali. Nimesema naongea jambo lililo kwenye moyo wa Mungu, lililo kwenye moyo wa Mungu ambayo hata mwanadamu kuyaongea tu mwenyewe yanaweza yakamtisha kidogo kwamba naongea nini hapa. Kwa hiyo Mungu watu hawa kama ni kuruhusu wazae, lazima huyu mtu awe multipurpose, awe ni mtu ambaye anaweza kamudu hayo mazingira ya kuwa na mtoto na akawa fire, yani akawa fire kila eneo. Ukimkuta kwenye maombi fire, ukimkuta kuhubiri fire, ukimkuta kwenye kazi fire, ukimkuta kuombea wagonjwa fire, yani unamkuta kila maeneo fire, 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 fire. Huyo mara nyingi, na hata akiwa na mume sio mtu wa kuangalia mume wangu anataka twende bichi wapi, anataka tuende kwa ndugu wapi, twende kula maisha wapi. Yani huyo anaishi na mume kwa kusudi la kufanikisha lengo pana lililokuwa ndani ya moyo wa Mungu, lililomfanya aishi karibu na mtu muungwana au mwema, ama lililomfanya awe muungwana yeye, awe mwema yeye. Kwa hiyo yeye hawezi. Sasa kwa bahati mbaya wanaolewa na wanaume ambao mwanaume anapenda utulivu wake ili autumie kwa tamaa zake na malengo yake. Yaani wanaume wengi hupenda wanawake watulivu, sio ili achochee, azalishe, akuze ule utulivu wa yule mwanamke na lile kusudi la utulivu wake, lakini anataka aoe mtulivu ili atembee naye, ajidai naye, ampeleke kwa ndugu zake, kwa rafiki zake. Sasa mara nyingi asilimia kubwa kama si 100, hata kama mwanamke huyu aliungua sura yote, lakini akikaa na mtu muungwana ama yeye mwenyewe akawa ni mtulivu, lazima wawe na mvuto, lazima wavutie, lazima wawe wazuri. Ni hao akina Esther, ni akina Debora na wanaume wengine akina Yusufu, akina Danieli, akina Musa, akina Yakobo. Kwa vyote vile mtu akishakuwa karibu na Mungu na akawa na matendo mema, akawa mwema, lazima awe na mvuto. Sasa wengi hutaka kuishi na mwanamke huyo kwa mvuto wa ile sura yake ama mvuto wa ile roho yake, na si kwa kusudi kumfanya huyu mtu ule mfumo uliomfanya awe mwema vile, awe mzuri vile, ule mfumo uachwe. Kwa wanaume wengi hutafuta aishi na wanawake kama hao kwa makusudi ya kutambishia na kujiona. Sasa sijue binti husika, mwanamke husika humweka kwenye hatari kubwa, hatari kubwa ya maradhi na matatizo hususan ya uzazi. Kwa hiyo hapa nakuja kwenye nini kifanyike, na wakati huo nasoma maandiko, lakini nataka ufahamu wengi ili wazae ni lazima wakufuru, yani afike mara akufuru, akatae Mungu, ikiwezekana afanye hata uzinzi kwenye maeneo tofauti tofauti, waingie kwenye mgogoro na huyo mwanamume kwa namna nyingi, pengine waje waachane, aje atafute wanaume wengine huko na vitu kadha wa kadha, au mwanaume aje waje waachane, atafute mwanamke mwingine, huyu naye aje aolewe kwingine tena, pengine kwa namna ambayo huko wataendelea na matatizo, ndipo unaweza kukuta huko anakwenda kuzaa, lakini hii njia humweka karibu zaidi na kifo huyu mwanamke. Njia ya pili ni ile ambayo nimeieleza hapo nyuma, lazima huyu awe multipurpose, aonekane anaishi si kana kwamba kaolewa, yaani ile system, ule mfumo, ile namna iliyomfanya akawa na mvuto kwa maneno yake, kwa mwenendo wake na roho yake. Awamu hii anapoolewa, akiolewa, aifanye mara tano yake, mara mbili yake, mara dufu, aende mbali zaidi. Mara nyingi huyu lazima azae. Kama alikuwa fire kabla hajaolewa, Awe fire mara tatu yake kabla hajataka hata ujauzito uingie, awe fire mara tatu yake. Alikuwa ni mtu mwenye mguso kwa maneno yake, kwa matendo yake, kwa jamii. Awe na mguso, apate nafasi, sio aombe nafasi kwa mwanaume. Mara nyingi nimekwambia mwanaume au wanadamu hawaishi kwa kusudi la ule wema au kusudi la Mungu, wanaishi kwa kusudi lake mwenyewe. Kwa hiyo kwamba atakupa tu nafasi, ataona haraka sana, ataanza kuambiwa umetawaliwa na kukanyaga kichwani, kakulisha limbwata. Kwa hiyo lazima naye ajiami akuzuie. Kwa sio hapa naongea jambo ambalo linaweza likakutia kiburi binti, lakini ndio maana nimesema unahitaji mazingira ya kulelewa na kukuzwa. Inaweza kukuchanganya hii, badala ya kutafuta ile nafasi ya kufanya lile kusudi liloko ndani yako, ukawa na kiburi, ukaingiza tamaa ya kutamani wanaume wengine. Kama kwa sehemu kubwa hawa nishawahi kuzungumza, sehemu kubwa ya waimbaji wanaosema wana huduma, kikubwa tu akiendelea kuimba imba mbele huku wengi lazima wamwache mwanaume, lazima waachane na mwanaume. Sasa ile sio huduma, kile ni kiburi na tamaa na kukosa mizizi kwa sababu ya kuwa maarufu. Hapa najua ninaongea vitu ambavyo vitatengeneza maswali makubwa makubwa, lakini yote yana majibu, yote yana majibu. Na mtatoa comment ya pengine hebu kutafuta niandike namba za simu zipi. Okay, nitaandika namba ambazo utatafuta njia utume kwa WhatsApp, utume maswali yako kwa WhatsApp. Lakini jambo pana zaidi, tuonane mahali nitakapokuwa nikifanya mkutano ama utakaposikia nipo. Tuonane hapo kwa ushuhuda wa jinsi Mungu alivyokuponya kwa maneno na maombi nayo ambayo pengine kwa namna moja nyingine nimekwambia katika kitabu, katika clip ile ya uzima wa maonyesho versus uzima wa milele. Nimekwambia sasa tutakuwa na uzima wa maonyesho ambao ni watu tu wajue Mungu anaweza, lakini pia wakati huo wengine wenye akili tutakuwa tuwapitia moja kwa moja, wapite hata kujua Mungu anaweza wenyewe moja kwa moja tunawapeleka kwenye uzima wa milele kwenye dunia hii. Utasikiza vizuri hiyo clip. Sasa ushuhuda wote wa kuponywa kwa maneno nayozungumza ama kwa maombi, kwa sababu bado wengine mtaponywa tu kwa maombi. Kama kuna mapepo ndani ya miili yenu, kuna mashetani ndani ya miili yenu kwa namna yote, baadhi yenu mtaponywa tu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo njia bora ambayo haina majuto ni kuwa fire mara mbili yake. Sasa nikusomee maandiko hapa, maandiko kadhaa katika Luka 15, Luka 15 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 25. Anasema yule mwanaye mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Yule mkubwa 28, Luka 15:28. Sasa yule mkubwa akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Mimi hujawahi kunipa hata mwana mbuzi, lakini huyu umemchinjia ndama aliyenona. Babaye akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vya kwako, hata kama sikupi haraka, hata kama sikupi hata kidogo. Wewe cha kwako sio mtoto tu unayehitaji. Wewe nilitaka kukuweka juu ya vyote, juu ya wote. Hapa utahitaji kuchagua uchaguzi fulani mgumu kidogo. Yaani ukitaka binti au mwanamke yoyote ambaye umepitia pengine haya niliyoyataja hapa, wewe jua Mungu picha na lengo lake si kukufanya upate huyo mtoto unayetaka sana.
Lengo na kusudi la Mungu ni kukuweka juu ya wote, kukuweka juu ya vyote na kufanya kwa mkombozi. Sema mimi ni mwanamke, Mungu alivichagua vinyonga vyaibishe vyenye nguvu. Na wakati mwingine sisi ambao hatufikii haraka vile vitu ambavyo huwa tunavihitaji, ndio tunakuwa na experience na namna nyingi za kusaidia na kuokoa watu wengine. Kwa hiyo mimi nikwambie, rudia kusudi, rudia kusudi la Mungu kukusaidia kuwa muungwana, kuwa mwema kitabia. Rudia kusudi la wewe kuweza kuishi kwa mtu mwema au muungwana. Uchawi, uganga, ushirikina, mapepo, majini havina nguvu juu yako. Ni Mungu tu ambaye hajataka kukusaidia sana, kwa sababu anakuhitaji kwa mengi. Anataka umwendee kwa maombi, sio tu ya kufunga mara moja, umeenda wiki moja, siku tatu, si wiki moja kavu, si Yaani wewe anakutaka muda mwingi uwe mbele zake kwa kazi njema nyingi. Yaani wewe uwe mfurukutaji, kazi za mikono hizi piga sana, maombi fanya sana, ibada fanya sana, ikiwezekana siku za kulalalala nyumbani sana, kwa sababu sasa si mmeshashindwa. Mmeshashindwa, mwisho wa siku mnaanza kuishi tu katika mazingira ambavyo ni vya upumbavu tu wa dunia hii. Kwa hiyo masuala ya kulala nyumbani sana ili ndio muonyeshe upendo, huo upendo umeshashindwa hata kuwapatia mnachokihitaji. Huo ujinga ambao ndio mnafanya mnaita si ndio upendo, si ndio mapenzi, vimeshashindwa kuwafanyia. Kwa hiyo ni siku moja moja tu nyumbani, siku moja moja nyingi uko kazini kulalama kwa Mungu, kazini kwenye ibada kulalama kwa Mungu, kazini kwenye ibada kulalama kwa Mungu. Machache unayopata nenda tu kwa confidence, waambie watu Mungu, yeye Mungu anahitaji, anakuhitaji wewe. Wewe umeshindwa kukomboa, wewe umeshindwa kukomboa ulimwengu, unasema aje nizae watoto ndio watakao kuja kukomboa. Haya, wewe unajisema ni mwanamke, unajuaje mtoto atazaa mwanaume? Utakuta bado atazaa mwanamke, na huyo mtoto mwanaume naye atataka aoe, aje azae watoto waje ndo aje akomboe. Wewe ndo nenda kakomboe. Ibrania 12 mstari wa 7, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki na yenye amani. Kwa hiyo Mungu ama watoto, mtoto anayependwa huchapwa sana, hupewa vipo vya juu sana ili Mungu amsaidie vya juu sana. Ndio maana unaona yule mtoto pale katika Luka 15 tuliyosoma waligawanywa wote mali, yule mwingine akaziacha pale pale kwa baba yake, yule mwingine akaenda kula na makahaba huko, lakini anakuja bado yeye anapewa ndama wakati yeye hajapewa hata mbuzi. Kwa hiyo ile yenye tabia chafu Mungu hana shughuli nayo, yani hata shetani hana shughuli nayo, kwa sababu anajua ili liko upande wangu libara moyo, ili inakuja tu kuchinjwa na kuondolewa duniani kwa namna ya aibu na ngumu sana. Afu wasema tu ni kawaida kufa, ni kawaida kufa. Lakini mtu ambaye Mungu anampenda kabisa, ana njia zilizonyoka kabisa, wewe upewe vitu kirahisi. Nimewahi kuhubiri na utaniona nikihubiri kwenye maeneo mengi ya kwamba Mungu kama hakupendi hukupa vitu haraka haraka kila unachokihitaji, lakini anayempenda humpa vitu baada ya kutimiza vigezo na masharti. Mungu kama hakupendi anakupa vitu haraka haraka, lakini kwa anaotupenda, nimekwambia fuatilia hawa vijana wengi wanaoangusha mapepo na kufanya fanya, sio kwamba wamejitoa sana kwa Mungu, wanafunga sana, wanaomba sana. Sasa wewe jitoe kwa moyo ulionyoka kabisa, mwema kabisa, funga siku 800, hutaangusha hata pepo, hutaponya hata mgonjwa, hata mafua hutayatoa. Nini?
Mungu anataka upite utimize vigezo vyote, lakini hawa vijana anaweza tu akageukia chini akaenda huku na kule, akasema tu Yesu, akabadilisha tu sauti, akatembea tu kisera, unakuta mapepo yanaanguka kule, kwa sababu kwa sehemu kubwa Biblia inasema kwamba shetani, hata mashetani hutetemeka, hutetemeka na yenyewe pepo, kumtoa pepo si kazi ili aendelee kupoteza watu. Lakini wewe jaribu, jaribu, funga siku nyingi, omba siku nyingi, utakuta tu kabisa huponyi, hutoi mapepo, haifanyiki ishara kubwa. Mungu ana safari ndefu na wewe. Uwe mwaminifu kwa hayo, endelea na hayo, endelea na ibada, endelea na kazi. Kazi zisimame, endelea na kazi za uzalishaji, ili ukishindwa kuokoa watu kwa njia ya upako, waokoe watu kwa njia ya kusaidia uhitaji walio nao. Wako watu wanashindwa kusimama kwa Mungu na kuwa wema kwa sababu hawana ajira. Wewe tengeneza kampuni wawe na ajira hapo, tengeneza wasaidie, kwa sababu nayo sio ile kuwapa tu, kuwasaidia. Tengeneza mfumo ambao watafanya kazi, watapata chochote. Kwa hiyo wewe piga kazi, tafuta namna, piga kazi, piga kazi. Niongee, watu wa Mungu huzaa watoto wa aina gani? Watu wa Mungu, nisome na nimalizie hapo. Watu wa Mungu, nimalizie hapo na nikuombee neema, kuombee neema. Tutaonana kwenye mikutano ama kwenye matawi yetu ya kikosi kazi. Tutaonana kwenye matawi yetu ya kikosi kazi ambayo kwa vyovyote vile utakwenda huko kutoa ushuhuda wa uponyaji mkubwa ambao pengine unaupata kwa maombi na kwa maelekezo haya ambayo huwa ninayatoa, kwa sababu haya maneno peke yake yana uwezo wa kuleta suluhisho la kudumu kwenye eneo lolote la maisha yako. Mwanzo 9 mstari wa kwanza, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Nataka ufahamu watu ambao mpaka Mungu anaweza akatengeneza mazingira rahisi uanze kuzaazaa, lazima uwe ni mtu uliye juu ya vyote, kwa sababu hii ahadi ndo ya Mwanzo 1:26. Mungu akasema, zaeni mkaongezeke, mkatawale, mkawe juu. Huyu Nuhu sasa ni mtu ambaye kapigana miaka 100, kapigana kuwa mwema miaka ya kutosha. Baadaye anakuja kuishi, analeta simba, tembo, nyoka, nini, vyote anaviweka kwenye safina yeye mwenyewe na havimdhuru. Mungu anasema wewe ndo ukazae, watoto wako pia watavitawala hivi. Sasa wewe jongoo tu unaogopa, mjusi unaogopa, chura unaogopa, na Mungu alisema atakuweka juu ya vyote, utakanyaga nyoka na nge. Unajua wewe mpaka Mungu afungue hilo tumbo, afungue hivyo vitu unavyovihitaji, wewe unahitaji safari ndefu zaidi, uaminifu zaidi, jilipue zaidi. Najua mazingira ni ibada na mahali mnapoabudu, hapana pengine fafanuzi za kina na za ndani kama hizi. Sasa utafanyaje? Fanya njia mahali pasipo na njia. Unajua penye nia pana njia. Utafanyaje? Tafuta wewe nini ufanye, lakini iwe kawaida kusikia haya, iwe kawaida kuhimizwa katika haya, iwe kawaida kutafuta haya, na utafute mahali ambapo utachochewa kwa haya, na wala sio yale mazingira ambayo sasa ni kwaya tu step, kwaya step, michango, limbuko, fungu la 10, kwaya, mikosi, laana. Ndugu, una mikosi, una laana, ni kwamba tu Mungu anakutazama kwa shauku kubwa, kwa sababu anataka afanye mengi kupitia maisha yako, lakini lazima ujilipue, ujitoe mara 5, mara 10, mara 20, mara 200 ya ulivyokuwa. Hapo utakwenda kama ni kupata uzao, kama ni kuishi duniani, utakuwa mmoja viumbe wenye heri, iwe una uzao mwingi, iwe una uzao mchache, iwe huna uzao kabisa, utakuwa ni mtu ambaye watu wengi watatamani kuwa kama ulivyo. Tunaongea, tumejaribu hayo, tumejaribu hayo. Hatukuoa, sikuoa mpaka ile lengo picha ikae, lakini hata baada ya kuoa, ndugu waliongea. Tuna miaka 12 katika ndoa sasa, lakini pekee ili tu Tulizaa tu mtoto mmoja, waliongea haiwezekani, akifa itakuwaje? Atakuwa mpweke, atakuwa peke yake, basi inaonekana tu kuna ugonjwa, kuna shida, amsemi tu mna ugonjwa, haiwezekani, kuna shida. Ndugu, wengine tumekaa kwenye picha, kwenye picha, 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 na wala hata hatutumia hata hayo ya mahospitalini kwenu, hayo mnaita ya mpango tuko kuna watu tuna picha, tuna picha, tuna picha, tuna picha. Uwezekano ulikuwepo, lakini tumeweka pembeni kwa sababu ya ile picha, ile picha. Nikuombee, nikuombee tu, nikuombee neema, kwa sababu lazima pia utokee, hata Mungu akuonyeshe tu anaweza. Acha nikuombee. Kama ni mjamzito, ujauzito wako una magonjwa magonjwa. Mimi mbona na watoto hapa, napita miezi 9, kila kitu anafanya, yuko huru, yani usikii. Wengine hata asikii hata kiuno, asikii tumbo, asikii nini mpaka mwisho, na mpaka wanajifungua. Wengine wanajifungua ni kwa kuzuia asijifungue haraka kwa sababu ya mazingira, hasikii mpaka aelewi huyo mtoto anatokea kwenye mazingira gani, kwa sababu haoni ule uchungu ambao wanasikiaga kuna uchungu. Yuko Mungu awezaye. Ingawa sasa hao ni watoto ambao wako kwenye system, kwenye mtambo wa ule uzima wa milele. Mafundisho yao, ibada wanazofanya zinawafanya waingie sio kwenye uzima ule kidogo tu wa kujua Mungu anaweza kuponya, ni wao wenyewe kwenye mtambo, yani mfumo wa ibada zao umefanya wawe kwenye mtambo wa ule uzima wa milele. Sasa wewe pengine mafundisho haya, safari ni ndefu ya kufundisha, nikuombee neema tu, nikuombee neema tu ili ujue Mungu anaweza. Kama kuna shida yote kwenye ujauzito wako, basi kama kuna mapepo namna yote, majini, uchawi, Mungu aepushilie mbali, kwa sababu uchawi ipo. Kwa nini uchawi, uganga, ushirikina vipo? Kwa sababu kwa nini watulivu tu na waungwana wanaofanya harusi katika namna ya utulivu, pengine wanakataza pombe, anasa visiwepo, hao ndo wanaokwenda kupitia mazingira hayo sana. Kwa hiyo uchawi upo, ushirikina upo, ushetani upo, majini yapo, mapepo yapo. Unapitia tatizo kwa namna yote, kuna mapepo, kuna shida, kuna uchawi, basi Mungu avitoe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, Bwana wa baraka, wewe tu popote ulipo, shika simu yako kwa mikono miwili, shika kwa mikono miwili, kwa mikono miwili, hata kama mikono itakuwa inatetemeka, shikilia tu sana, kiachia tu hiyo simu kwa namna yote, kwa vyote vile lazima kutakuwa na kitu kinakuingia, lakini kila bado ukiachia, ukiona kuna shida bado endelea tu kuishika. Maombi haya yataendelea kuwemo kwenye mitandao katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, Bwana wa baraka, Mungu mponyaji, Mungu mwenye nguvu, e Mungu aliye hai, nguvu yoyote, pepo yoyote, jini lolote, uchawi wowote juu ya mwili wa mtu huyu, ajue tu ya kwamba Mungu, nguvu zako ni kweli, neno lako ni moto. Achilia moto wako, achilia moto, achilia moto, achilia moto kwenye mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji utokao juu, moto na uzima utokao juu ukafunike mwili wake, ukafunike mwili wake, ukafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakuamini sana, ninakuamini sana. Iwe ushuhuda kwa mwanamke huyu, iwe ushuhuda kwa mwanamke huyu. Pepo wachafu, uchawi wote, ushirikina wote, dua yote mbaya iliyosomwa kwa ajili yako na kataa kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, achilia moto wako na uzima wako na nguvu yako na uwezo wako. Mponye mwanamke huyu, ponya maisha ya mwanaume huyu, ponya maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya uzima na afya na ufumbuzi wa tatizo hili ambalo pengine mwanamke huyu, kijana huyu, watu hawa hawakufahamu kuna nini nyuma ya hali kuwa hivi, lakini huenda sasa wamepata tumaini jipya kwenye mioyo yao na kwenye maisha yao. Bwana akubariki kwa kuwa ni mwema, katika jina la Yesu, amen. Kama kawaida, namna yoyote utaandika ushuhuda, utaandika ushuhuda.
Kwenye comment. Chochote kitakachotokea, usifanye haraka. Huu sio ushuhuda wa kupigia hela. Hii sio ibada, sio maombi, sio injili za kupigia hela. Kikitokea tu leo, usifanye haraka. Nenda hata siku 3, mwezi miwili mitatu. Lakini kwa wale ambao ishawatokea kwa namna yote mliosikia huko nyuma, basi ni wakati wa comment hapa. Lakini wewe ambaye yanakutokea tu leo hapa, hapana, nenda. Kama si kawaida yako siku 3 kuwa salama, basi subiri hizo siku 3, zikipita comment. Hatuna haraka, hatuendi kokote. Hii sio kazi, sio huduma, sio maombi, sio injili ya kupigia hera, kutafutia namna gani maisha yaende. Ni injili ambayo imedhamiria kabisa kabisa kusaidia watu, kwa sababu sisi tumenufaika. Najua leo nimeongea pengine mambo ya kina, wala hata kuna shida, hayana shida sana na dini na ukosoaji, lakini pengine kwa jinsi yalivyo ya ndani sana, kwa vyovyote vile yanaweza yakaleta mkanganyiko. Si shida, nachojua kwamba bado nia ya tunachokifanya itakuja kujulikana, iwe sasa au baadaye. Lakini nakutakia, hata kama hujanielewa, nakutakia ushindi, ustawi na utulivu wa moyo, kama mimi nilivyotulia moyo, kama watoto wangu wengi na wachunga walivyotulia moyo. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.